Tunapozungumza juu ya usawa, the question, swali, tunapozungumza juu ya usawa na tunapoangalia usawa na mbingu zinaonaje usawa, siasa, serikali nyingi za Kiafrika na watu wengi duniani wanauonaje usawa na mbingu zinaonaje usawa, na usawa katika uhalisia ukoje? Je, Yesu ni mbaguzi? Aliwabagua wanafunzi? Yeye si Mungu aliyewaumba wote, mwenye uwezo wa kuweka utashi ndani ya watu? Inakuwaje ameacha kumtamka Yakobo, akaacha kumtamka Mathayo, akaacha kumtamka Yohana, lakini anasema waambieni wanafunzi, lakini kipekee Petro. Why Peter? The question is why Peter? Alafu tunapoangalia juu ya Jesus managerial skill, yani nguvu ya kiutawala au maarifa ya kiutawala ya Yesu na maarifa ya kiutawala ya mbingu. Na Yesu alipomwambia Petro mapema, nimekuombea wewe Petro ili imani yako isitindike na utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. And then kwenye maisha ya kawaida, in general life, tunamhitaji Peter katika familia ya kwenu. Unamhitaji Petro, mtu mmoja ambaye anaweza akasimama kwa niaba ya familia. Akisimama yeye aimarishe familia, aondoe umaskini wa familia, aondoe mateso ya familia, na inaweki katika familia ya kwako, lakini pia katika familia nyingi za Kiafrika. Lakini pia Petro wa leo anasamehewa, anatiwa moyo, anasaidiwa, anarudishwa kundini tena, au anatupwa nje na kulaumiwa na kulaaniwa na kukataliwa.